Refresh.
Alright, so tukija back on Refresh katika story tulizokuandalia leo kutoka hapa nyumbani Tanzania. Kwanza kabisa napenda kukutaarifu na kukufahamisha kwamba kupitia kipindi cha Refresh ni kipindi ambacho kinawahabarisha, kuelimisha na kuburudisha jamii. Na tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tasnia ya entertainment Tanzania inanyoka namna hii. Na ndio maana tukiona kokote kunaenda ndivyo sivyo, tunajaribu tuwezavyo kwa uwezo wetu kuweza kuirudisha back katika mstari. Sasa kuna jambo moja ambalo tumekuwa tukilifuatilia na kugundua linalofanyika katika video tofauti tofauti za wasanii mbalimbali kutoka hapa nyumbani Tanzania. Katika video hizo kuna gari aina ya Sunbeam. I hope nimeitaja right. Ni gari yenye rangi ya damu ya mzee ama wazungu wanaita maroon, na ni gari ambalo tumeliona likitumika na wasanii katika video zisizopungua 10. Nitakutajia hapa video zote na ni za wasanii gani. Sasa katika tasnia yetu we really wish na tungependelea zaidi kuwa na ubunifu kila siku daily. Kwa hiyo tukiona kitu kama hiki kinatokea, hatujajua ili gari, what's the secret behind. Video hizo ni pamoja na Ruby Yako Wapi, Kusah featuring Lina ngoma yao ya Nilewe, Moni Centrozone ngoma ya Mandewe, Tommy Flavour ngoma ya The One, Rich Mavoko ngoma yake ya Niwahi, Brian Simba ngoma yake ya Zaza, Young Dee ngoma yake ya Mshahara, pamoja na Ben Paul ngoma yake ya Kidani. Na hizi ni video za kuanzia mwaka 2020 hadi 2021, yani hapa katikati. Na mind you, sio video zilizoshutiwa na director moja, ni madirector tofauti tofauti. Kwa hivyo kuna uwezo mkubwa sana ya kuleta ubunifu na kitu cha kitofauti. We really don't know the reason behind wao kutumia gari hiyo katika music videos hizi nilizokutajia, but either way tunazungumza na baadhi ya directors waliohusika katika hizi videos ili tuweze kujua what's the reason behind, au ili swala wao hawakuliona ama wameamua tu kulifumbia macho.
Ukiangalia hizo video kila mtu kashuti kwa aina ya design yake. Unaona mimi nishuti labda kwenye video ya MB nishuti vintage video.
Mm.
Kwa maana yake ile gari kwa mimi niliona imekaa vintage. Na kutolea mfano tena labda sana kashuti kwenye video labda ya Ben Pol Kidali, yeye kashuti ile gari kaifanya katika aina ya mapenzi, unaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yani hilo gari lina kizi, yani linasema yani linaingia kwa kila aina ya video. Ndio maana kila mtu ukiangalia video zake kila mtu kashuti kwa aina yake ya video.
Sasa
Sema tu kitu ambacho nilichomwomba mimi jamaa hilo gari abadilishe rangi.
mm.
Unaona hivyo tu.
Mm.
Kwa mimi ndo itakuwa jibu langu itakuwa iko hivyo. Kwa sababu naona kila mtu hiyo video, sote video yangu mimi naanzikana sasa hivi. Imefanana nao no.
Tatizo lipo kwenye rangi, yaani kwenye rangi ya gari, kwa nini lisingebadilishwa? Yaani rangi ni ile ile maruni.
Sasa mimi kusema kweli nahisi kama ndo nilikuwa wa kwanza sijui kushutia.
Hapana, wewe video yako imetoka mwaka huu 2021, lakini kuna video kama ya Ruby 2020 na video nyingine kama hiyo Kidani 2020.
Kwa sababu gani? Mimi kusema kweli mimi kuna swala la rangi nilishaongea mpaka nishaongea na mshikaji wa kampuni wa gari. Nikamwambia kwa sababu gari tunaitumia tofauti tofauti, watu madaita tofauti tofauti, na hapa Tanzania ile gari, yaani magari ya mfano kama ile unasikia hayapo kwa kifupi hapa Tanzania. Kwa lile yapo ya kufunuka lakini hayajakaa kivintage. Yaani lile limekaa kivintage, mtu akiangalia inaleta picha ya video, ndio maana watu wengi wanalitumia. Sasa kitu kinachokosewa hapo ni labda ni hiyo color. Ndio maana hata unaona nakuleta mfano hata kama unaona kama vile mfano kama video ya Lavalava tunasikana ile gari la kwanza kufunuka.
Mm. Mm.
Halileti sana mvuto mzuri kwenye screen yani. Yaani ile gari imekaa vintage. Yaani hapo mimi naona ni hapo sasa ni swala la mshikaji wa gari anatakiwa atubadilishie rangi, mimi naona. So
Maanake gari lipo moja Tanzania.
kwa gari la aina vile za vintage kama lile liko moja hapa hapa Dar.
Mm.
Ndio shida. Ilikuwa gari liko lingine la shuti video ya Diamond na Tanasha Gere likawa limeondoka, limetolewa mkoa hapa liko Iringa.
Mm.
Ikabaki hilo tu.
Mm. Lakini magari yapo aina nyingi, makali ya zamani, aina nyingi yapo.
Sasa unakuta mimi saba simu yangu mimi nilihitaji gari la aina ya vintage ambayo limefunuka. Huwezi kuchukua nikachukua gari hizi za kisasa hizi Benz ambazo zimefunuka ambazo zinaendana na video yangu, lazima tuende pale pale.
Mm.
Na Unakuta tunarudi pale kwenye budget, msanii anakupa budget fulani. Kwa hiyo maana yake kitendo cha kubadilisha rangi gari, maana yake hiyo ni budget ni mpya. Maana yake unachukua budget ya video unaingiza tena pia kwenye gari. Maana yake unachokifanya sasa hapo kama, lakini hilo sasa tatizo nasikia ni bro, hata nimeona video nyingi za Nigeria za Prince Peter, ana gari lake moja anatumia, lakini anatumia katika mfumo tofauti tofauti.
Refresh.